Ishu ya Jumbe kutekwa, yale yaliyotokea na Pingu baadaye akampeleka kituo cha polisi, mpaka sasa hatuna taarifa zote za uchunguzi, liliishia pale.
Imeishia pale.
Hakuna chochote ambacho kinaendelea unless polisi watoke waseme wanaendelea na kitu gani. Lakini Jumbe hajawahi kuhojiwa, familia yake haijawahi kuhojiwa, yule aliyekuwa naye siku ile hajawahi kuhojiwa. Maana yake hakuna ambacho kinaendelea. Limeishia pale kama ambavyo iliishia ishu ya kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa nini? Watanzania tujiulize nini kinaendelea na kwa nini uchunguzi huo haufanyiki. Nikienda swali la pili la ishu ya dereva wa Heche Suez, sisi bado tuna mashaka na kifo chake, kwa sababu msafara wa makamu ulikuwa unafuatiliwa tokea wanatoka Songea wanakuja Njombe, Mbeya, mkoa wa Rukwa, wanakwenda Katavi, ulikuwa unafuatiliwa. Na alisema makamu kuna watu wanatufuatilia, watu ambao sisi hatuwaelewi ni akina nani. Siku ya tukio sasa, Suez tulikuwa naye jioni mzima kabisa na hana rekodi ya kuumwa kabisa. Tukaachana pale, kila mmoja akaenda alikokuwa analala. Yule bwana alikuwa ni mtu wa anaamka mapema sana asubuhi kwenda atafuta gari ya Heche pale, anasubiria amtoe ampeleke. Lakini siku ilifika mpaka saa 3, ilikuwa siku tunarudi Dar es Salaam, shughuli ya Kigoma ilishakwisha. Kwa hiyo ifika saa 3, 3:30, Suez mbona leo hayupo, wakati saa 12 huwa anakuwa hapa. Piga simu zake zinaita, haipokelewi. Ikabidi twende lodge aliyofikia. Tukapiga simu, tunasikia simu inaita kwa ndani, mlango umefungwa. Tukaona twende polisi kuwaomba waje wavunje mlango, baada ya kuongea na uongozi wa ile lodge. Polisi wamekuja wakavunja, tukamkuta yule bwana amefariki akiwa chini, damu zinamtoka puani, masikioni, kwenye hizi matundu yote damu zinatoka. Sasa sisi tuliingia mashaka, huyu mtu nini kimemuua wakati jana tulikuwa naye mzima na hana historia ya kuumwa. Tukaomba uchunguzi ufanyike. Hospitali ya mkoa wa Kigoma ya Maweni wakasema hawana mtaalamu wa kufanya uchunguzi, kufanya hiyo postmortem. Kwa hiyo ikabidi waombe msaada mikoa jirani. Wakampata mmoja wa kutoka Bugando, mwingine wa Geita. Wakasema tumeshawa request, wanakuja. Wakati wale wanakuja, kesho yake tukapata taarifa wameitwa kwa mkuu wa mkoa wa Kigoma ambaye alikuwa IGP mstaafu Sirro. Ikatutia mashaka, kwa nini wanakwenda kwa RC ambaye ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa. Tukasema anyway, tutoe benefit of doubt. Badala ya postmortem ifanyike siku ile, tukaambiwa kuna mtaalamu mwingine toka Dar es Salaam, makao makuu si ya kwa mkemia mkuu anakuja. Kwa hiyo ikabidi tusubiri tena siku nzima. Kwa hiyo postmortem ikaja kufanyika siku ya pili. Lakini wakati siku ya postmortem inataka ifanyike, RPC, no, RC, IGP Sirro akazungumza na media. Kati ya vitu alivyosema kwamba hicho ni kifo cha kawaida. Maana yake nini? Wataalamu wamefika, hawajaanza kazi, mkuu wa mkoa anatoa kabisa mwelekeo kwamba hiki ni kifo cha kawaida, wakati kiuhalisia ilitakiwa tusubiri matokeo ya wataalamu wanatuambia nini kuhusu hicho kifo. Ilitutia mashaka. Lakini mashaka mengine sote tunafahamu, inapotokea tukio kama lile, polisi huwa wanafunga utepe kwamba sehemu hii hairuhusiwi mtu yeyote kuingia, crime scene, kwa muda fulani.
Crime area, crime scene. Yeah.
Jambo hilo halikutokea kwenye loji ile. Yaani ule mwili ulitolewa na biashara ikaendelea kama kawaida. Tukajiuliza kwa nini? Postmortem imefanyika. Kuna yale matokeo ya awali, yani wanauangalia mwili wanavyoufanyia, wanatoa parts ambazo wataenda kuzifanyia uchunguzi, lakini kuna namna wanauangalia mwili wanasema okay, tunavyoangalia inawezekana chanzo kikawa hiki. Sasa Zilikutwa kucha zake zimebadilika rangi kuwa za bluu. Na wataalamu wanasema kucha zikiwa za bluu kwa mtu aliyefariki kuna possibility kubwa sumu ndio ilisababisha kifo chake. Walichunguza kama labda amekabwa, mishipa ikawa intact, haijaghasiwa. Wakagundua kuna mshipa mmoja mkubwa unaopeleka damu kwenye ubongo, ule damu iliganda. Kwa hiyo inawezekana kuna shambulio, ulipigwa na shambulio. Sasa shambulio la nini? La sumu ama la kitu gani? Mwisho wa siku ndizo zile parts za mwili, ini sijui nini zimechukuliwa na kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali ili kutoa matokeo ya mwisho. Kwa series hiyo ya mashaka yetu, tutakuwa wanafiki tusiposema kwamba tuna mashaka hata matokeo yatakuwaje. Tumemzika Tarime, ameacha mke, watoto. Inasikitisha sana kama sababu za kisiasa ndizo zilipelekea watu tuuane. Siasa haipaswi kuwa kichocheo cha kudhulumu uhai wa mtu. Unajua kitu kuua ni kitu kigumu sana. Yaani Gerald, ukifa hatutakaa tukuone tena. Tena, yani shughuli yetu sisi na wewe ndio
Maisha.
Binadamu hatupaswi kufika level hiyo.